Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuelekee Pwani ambapo wapiga kura katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi watalazimika kurejea debeni. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuidhinisha uamuzi wa mahakama kuu wa kubatilisha ushindi wa Harrison Garama Kombe na kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa ubunge wa eneo hilo mwaka 2022. Hata hivyo, kuna sintofahamu kuhusiana na chaguzi ndogo, kwani hivi sasa hakuna makamishna wa IEBC. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Bugu na uketo wa taarifa hiyo.
Hii ndiyo iliyokuwa hali eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, baada ya mahakama ya juu kuamua kwamba mbunge wao hakuchaguliwa kwa njia halali. Harrison Kombe alikimbilia mahakama ya juu kutafuta kinga baada ya mahakama kuu na ile ya rufaa kubatilisha ubunge wake, lakini ole wake, koti hiyo ya upeo imepiga muhuri uamuzi wa mahakama hizo mbili ikithibitisha kuwa kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi wa ubunge mwaka 2022. Wakazi sasa hawana mheshimiwa hadi waandaliwe uchaguzi mdogo.
Kama wamefanya uamuzi wao, tutarudi kwa debe, lakini kama haki iko, Kombe atarudi.
Asubuhi hata kura ikiregerewa hiyo nini bwana, hiyo Kombe ashapita.
Harrison Kombe wa chama cha ODM alimshinda mpinzani wake wa karibu Stanley Kenga Karisa wa UDA kwa kura 21 pekee. Kesi ya kupinga ushindi wa Harrison Kombe iliwasilishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na Stanley Kenga wa UDA na Michael Kingi wa Pamoja African Alliance. Mnamo Machi 3 mwaka 2023, jaji wa mahakama kuu Alfred Mabeya alibatilisha matokeo ya uchaguzi huo akishikilia kwamba kulikuwa na dosari kubwa zilizoathiri matokeo ya mwisho. Kombe alielekea mahakama ya rufaa kutafuta msaada, ila koti hiyo ilitupa nje rufaa yake na kukiri kuwa ni ukweli uchaguzi wa Magarini haukufanyika kwa njia huru na wazi. Sasa mahakama ya juu imekubaliana na mahakama kuu na ile ya rufaa kwamba Kombe hakushinda kwa njia halali kutokana na udanganyifu uliokumba uchaguzi huo. Ni mara ya pili mambo yanamwendea Kombe kombo, kwani alishinda kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Shirikisho la Kenya mwaka 2002, lakini ushindi huo ukafutiliwa mbali mwaka 2007 na kusababisha uchaguzi mdogo ambapo aliibuka mshindi.
Ninajua kweli kura itarudiwa Magarini na imepitishwa kwamba itarudiwa kwa siku 90 tu. Tumejipanga tayari, hata kama ni kesho zianze kesho.
Changamoto kubwa kwa sasa ni kwamba uchaguzi mdogo hautaweza kufanyika mara moja, kwani tume ya uchaguzi hivi sasa haina makamishna. Baada ya mbunge wa Magarini kuondolewa, ina maana kuwa maeneo bunge mawili likiwemo lile la Banisa huko Mandera waliofiwa na mbunge wao pamoja na takriban wadi 10 wanasubiri chaguzi ndogo. Fatma Bugu, NTV.